Welcome to my YouTube channel. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako, my brother, my sister. So leo ningependa kuweza kufundisha wanaume jinsi ambavyo unaweza piga mwanamke kidole. Unaweza kuwa maybe unataka kumpatia mwanadada raha kwa kutumia kidole chako ama kwa kutumia mkono wako kwa kumgusagusa kule kwa nunu yake, lakini kila wakati unajaribu unapata mwanadada amekuwa turned off instead ya kukuwa turned on more, ama ya yeye kupata raha zaidi, unaelewa? So wanaume wamepitia hii challenge na wanawake wamekuwa wakizidi kulalamika juu unapata anasema mwanaume mkono yake ni kama ni sandpaper, yani mkono wake uko very rough. Unajua kuna wale wanaume ambao wanafanya kazi ngumu. Yes. Na ni vipi kama we mwanaume unaweza kufanya mkono yako iwe laini ama iwe nyororo ama iwe katika hali ya kukua very soft, ndiposa uweze kugusa nunu ya mwanamke bila ya yeye kulalamika ama bila ya yeye kushtuka na kukua turned off. Unaelewa? Hakuna kitu mbaya kama mazee umetaka kupatia mwanadada raha, yaani unataka kuingia udem, lakini umeamua unataka kumpatia starehe kwanza, unataka kumpa raha before umpige miti. Unaelewa? Yes. So ni mbinu gani ambayo utaweza tumia ndio uweze kumpatia huyu mwanadada raha kwa kutumia vidole vyako ama kwa kutumia mkono wako ama kwa kutumia kidole chako? Jambo la kwanza ndugu yangu, ningependa ujue ni kwamba mkono wako unafaa ukuwe msafi. Mkono wako unafaa ukuwe msafi. Jambo la pili, punguza kucha. Kata kucha kwa mikono yako. Jambo la tatu, kama wewe ni mtu ambaye unafanya zile kazi ngumu na unahisi mkono yako iko rough, mazee, chukua maji ya moto jioni, ukirudi jioni kwa nyumba, chukua maji ya moto, weka mkono ndani, ifanye ni kama yani unaosha mkono wako na maji ya moto, ama unaitumbukiza tu ndani, inatulia ndani, unatoa, inatulia ndani, unatoa. Alafu baadaye unachukua mafuta, hii massage oil, unajipaka kwa mkono. Ukifanya hivyo daily ukitoka job, utapata mkono yako inakuwa iko soft. Lakini unajua ikishakuwa soft, ukirudi kwa ile kazi ngumu bado inaleta maumivu. So ni vizuri kama uko kule kazini kwako, kule kazi ngumu, ni vizuri ukitumia kitu kama gloves. Kama unajua we ni mtu ambaye uko romantic, mtu ambaye unapenda kupatia mwanadada mapenzi. Yeah? Alafu sasa wakati unapata ume katika ile situation ya yani yale mambo yote ambayo nimezungumzia, yale ya mwanzo number 1, 2, 3 and 4, uko sawa. Sasa unaweka mwanadada kwa kiti kama hiki, kiti ambacho tunaita mtoto wa sofa, mtoto wa sofa, ama unamweka katika ile position yenye wewe mwenyewe ukiwa umeketi mahali ama umesimama haitaweza kukufanya uchoke, na mwanadada atakuwa ako katika ile position ambayo ana feel ako very comfortable na hachoki, na ikuwe ni ile position yenye wewe mwanaume unaweza ukamfikia kwa mdomo, kwa matiti, na mkono yako pale kwa nunu yake inafika bila kuchoka ama bila kuhisi kuwa uko uncomfortable, unaanza kujizungusha zungusha mara umechoka, unaelewa? Ndio. Sasa katika ile position unaanza kuzungusha kidole chako hiki ama hiki ama hiki, chochote kile ambacho unahisi unaweza zungusha pale kwa kinembe chake, unakizungusha round round, sio rough and don't apply pressure, lakini Unakigusia tu, unafanya ni kama unapita, unagusa, unapita, unarudi, unapita, unarudi, alafu tena round round, alafu unafanya ni kama unagusa, unawacha, gusa, unawacha, gusa, unawacha, yani ni kama unapita, unapita, yani ni kama unapita, alafu tena unarudi, unapita, unarudi, unapita, alafu sasa unaanza kurudi, sasa unaanza ku apply pressure pole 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 pole, unacheki mwanadada anaanza kuenjoy. Na katika harakati, wakati unazungusha hivyo, pia unaweza ukamsongea karibu, unamsongea karibu, yani uso yako na mdomo yako na mdomo wake ukuwe uko karibu na wake, zikuwe ziko karibu. Sasa wakati unazungusha hivi, unamcheki vile, unamwangalia kwa macho, unamwangalia reactions zake, unamwangalia reactions zake vile ana behave, na hivyo hivyo unaweka lips zako kwa lips zake, unamnyonya kidogo, alafu unawachilia, alafu unarudi unazungusha tena, eh? Unamnyonya, unamwangalia kwa macho vile ana behave, alafu unatoa mdomo hapo, unarudi pale kwa ile nipple yake, unanyonya vizuri, eh? Unainyonya, una apply pressure, unawachilia, unanyonya, una apply pressure, unawachilia. Alafu sasa unatumia hizi vidole zako mbili, ama hii yote unaanza kupitisha kwa zile lips juu kwa lips, alafu hizi unajua, wakati unagusisha kwa lips, hizi vidole kuna zile ambazo huwa zinabaki pale katikati, so inakuwa ni kana kwamba hizi vidole za huku mbele, hii na hii, yeah, inagusa lips, alafu hii inapita pale ndani katikati. Umeelewa? So unafanya hivi, hii inapita katikati, unafanya hivi, hii inapita pale katikati, unaelewa? Alafu sasa unaanza kufanya hivi, ni kama unachambua kitu, ni kama kuna kitu unachambua, lakini sasa hii mkono haifai kuwa inatoka pale, inafaa ukuwa unazungushia tu hapo hivyo, inafaa unazungushia hapo, unaelewa? Alafu sasa ikiwa imezidi, unazidi kumwangalia kwa macho, ile raha vile unampatia. Ukifanya hivyo, unacheki some reaction into her, Alafu unaanza kumnyonya, unamkiss vizuri ile deep. Ukimkiss ile deep, unaendelea kuzungusha mkono yako pale ukiapply pressure pressure pressure, alafu unauachilia mdomo, unamwachilia mdomo, unaelewa? Alafu unarudi pale kwa zile nipples zake, Unazinyonya vizuri. Ukizinyonya vizuri, una suck ukiwachilia, una suck ukiwachilia, una suck ukiwachilia, huku mkono yako ikiwa inazunguka pale chini, inazunguka pale chini. Alafu ikiwa imezidi vizuri, unaingiza kidole cha kwanza, hiki kidole, eh? Ukisha kiingiza unaanza kuzungusha round kule ndani, unazungusha round round. Ukizungusha hivi round, unafanya ni kama unakichokora ndani. Ukizungusha hivi unachokora, yeah? Unachokora hivi. Wakati unachokora hivi unagusa ile G-spot. Ukichokora hivi unagusa ile G-spot. So wakati unachokora hivi unafungua, unafanya ni kama unafungua njia, Kidogo kidogo utaona umeingiza vidole viwili. Ukiingiza hivi viwili sasa unakunja hivi, alafu unaanza kufanya hivi. Ukifanya hivi unaweka mdomo wako pale kwa ile nipples zake, unazungusha hivi ukigusa zile nipples zake, unagusa hivi, unazungusha, unasuck zile nipples zake. Mwanadada anasikia mzuri. Hivyo hivyo utapata mwanadada anamwaga. Akishamwaga, na hakuna kitu kitamu kama kupiga dem kuni kama ashamwaga. Unaelewa? Inakuwa iko tamu, sababu huwezi jua, we mwanaume unaweza kaingia pale kama umemwaga dakika 2 3, unaelewa? Lakini ukimuingia kama ameshamwaga, mwanadada anasikia mzuri sana, anasikia raha.
Unaelewa? So kuna wale wanaume wenye wanaingia alafu wanafanya fanya. Unadhani umeelewa vile nimefanya. Unaenda ile slow motion, unaelewa? Kipolepole tu unakunja hii kidole unafanya hivi ukizungusha round, ama unafanya hivi unaenda unapeleka juu chini juu chini. Unakunja hiki kidole unapeleka kule, unagusa G-spot unarudi chini hivi, unapeleka unakuja G-spot unarudi hivi, eh? Na huo wakati unafanya hivi unahakikisha inagusa kila kona, kila kona. Utaona mwanadada anamwaga sababu umeweka mdomo wako pale kwa nipples zake, umetoka kwa nipples umerudi kwa macho, kwa mdomo wake. Na wakati unafanya hizo vitu zote unamwangalia. Eye contact is very important. Wacha kufanya hivyo unaangalia kukando, unaangalia. Eye contact is very important. Hiyo eye contact ina raise that passion, inafanya mnasikia, inafanya inavuta zaidi. Mazee usiingie pale unaanza kufanya fanya hivi nafanya fanya. Si shamba ambayo unachimba na vidole, hapana. Ni kitu ambayo inahitaji raha, na ile kumpatia raha unafaa ukwe uko romantic, unaifanya kipassionately. Unaifanya ile mbinu ambayo mwanadada anaenjoy, ana feel every bit, every minute, yani anasikia raha, kale kuna kale karaha kanamvuta, unaelewa? Nenda kajaribu hiyo mazee. Kama ulikuwa wewe ule msee unafanya fanya hivi, sawa, ukuwe mtu ambaye unaenda polepole, unampatia raha kitaratibu. Alafu kidogo tu utaona ukimweka pale kwa ile, kama amekaa pale kwa ile kiti ya msofa, mtoto wa sofa, anafungua mguu mmoja anaekelea kwa mkono wa kiti huko, mkono wa kiti huko. Mazee, ukiingia hivi unasikia vile ile kitu iko tamu, vile iko na raha, vile iko na joto, vile iko wet. Alafu unajua hiyo position ni ile yenye ukiingiza hivi unaweza fikia zile nyonyo, unanyonya pale na huku kuni iko ndani. Da, ile kitu ni tamu bwana. Nenda kajaribu hiyo kitu, alafu utakuja kuniambia hapo kwa comment, utaniandikia hapo kwa comment. Na mazee, kama video iko vipi, iko tamu, si una share, una like, una comment, na tafadhali watch video hadi tamati. Na ukiona matangazo hapana finya skip, wacha ikue hapo, wacha ijitangaze iishe, alafu uendelee kutazama video, sababu hayo matangazo ndio malipo yangu. Na pia unaweza nisaidia, unaweza nisupport, unaweza nipatia kakitu kwa kufinya mahali pale baada ya like, share, kuna mahali pameandikwa pale thanks. Ukifinya hiyo thanks itakuuliza unataka kunisupport na how much. Mazee, ukifinya hiyo weka ile pesa ambayo unataka kunipatia, nitashukuru tu sana. God bless tu sana. Jairus Robert is my YouTube channel name.